Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni kipindi chetu ya Fadhakir episodi ya 17 ikiwa ni part 2, ambapo kwamba jana tulizungumzia kuhusu haki za mume kwa mke wake, na leo inshallah panapo majaliwa tuko na shekhe wetu yule yule Sheikh Khatib Salim, ambapo kwamba leo mada itakuwa ni haki za ndoa, ambapo kwamba ni mengi ambayo yanazungumzika katika ndoa, ikabidi tuweke headline leo ni kuhusu haki za ndoa au haki za wanandoa, na inshallah panapo uhai na uzima hapo kesho tutazungumzia kuhusu haki za mke kwa mume wake. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ungana nami Al-Ustaz Zamil Alfashi katika kipindi cha kupendwa Zamyl TV Nuru ya Imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa wala wa ba'd.
Naam.
Alhamdulillah, ndugu zangu, ni kumshukuru Allah kwa nafasi nyingine hii katika kuendelea na kipindi chetu hiki cha haki za ndoa, ambao bado tuendelea kuzungumzia haki za mke juu ya mume wake, ambazo ni haki muhimu ambazo zimewekwa na Uislamu na sheria. Na wakati mwanamume kama tulivyosema jana, akiacha haki hizi kumtekelezea mke wake, basi itakuwa ni masuhulia mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si favor, haki ni right, ni lazima mtu atekeleze.
Naam.
Kama vile unavyoambiwa haki ya mtoto, lazima umtekelezee mtoto haki yake.
Naam.
Kuna haki za Muislamu juu ya Muislamu, lazima umtekelezee mwenzako haki zile.
Naam.
Jana tulizungumzia tu kwa ufupi, Sheikh Muzammil na watazamaji wetu, kwamba kuna haki zinazohusiana na mali na haki ambazo hazihusiani na mali.
Naam.
Tukasema katika haki za mali ni mahari, chakula, sehemu ya kuishi mwanamke.
Naam.
Kwa hivyo hizi ni kiasi kwa leo, inshallah tutazifafanua, ndio ambayo hatuwezi ndipo sana kwa sababu ya wakati, ili kesho tuingie katika haki nyingine za mume juu ya mke.
Naam. Naam. Naam.
Swali la kwanza tulisema ni mahari. Mahari ni kitu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanashindwa kutofautisha kati ya mali na mahari.
Naam.
Mali ni posa ile ambayo inapelekwa kwa mwanamke wakati umemposa anataka kumuoa.
Naam.
Mahari ni kiwango fulani ambacho mwanamume anafaa ampe mwanamke wakati ameamua kumuoa, na hawezi kumpatia mpaka umuoe.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ukishafungishwa tu ndoa, sisi watu walipa mahari kabla.
Mm.
Ndio maana utapata baadhi ya ndoa zikiharibika, mume anaenda kuchukua mahari yake, sababu ndoa haikufanyika.
Haikufanyika. Tayeb.
Lakini iwapo kwamba ndoa ishafanyika, umeulizwa umekubali kumwoa fulani, mwanamke fulani, umekubali kumwoa, wakati huo imestahili mwanamke apate mahari yake.
Naam.
Ukimwingilia utampa mahari yote yale mliokubaliana.
Naam. Naam.
Usipomwingilia utampa nusu ya mahari.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna, mkiwaacha wanawake kabla ya kuwagusa, yani kuwaingilia, waqad faradtum lahunna faridha, na wakati hali ya kuwa nyinyi mumekubaliana na wao kiwango fulani cha kuwapatia, fanisfu ma faradtum, basi mtatoa nusu ya kile mlichokubaliana na wanawake, mtatoa nusu.
Naam. Naam.
Mwanamke umemwoa, baadaye ukaona mimi naona bana, hata hii ndoa mimi sina haja nayo tena, hujalala naye ukamwacha, utampa nusu ya mahari. Ni haki yake, lakini katika haki kubwa mwanamke anafaa apewe.
Apewe.
Hata kama tulisema jana, hata kama mwanamke hakutaja mahari, basi atapewa mahari kulingana na vile ambavyo kwamba wanaoolewa, kwa sababu mahari kuna kutaja.
Mila zao, desturi. Naam.
Sisi kwenye ndoa zetu mara nyingi tumezoea mahari kutajwa kwenye ndoa.
Na kuna kiwango maalum pengine ama vipi?
Mahari hayana kiwango maalum, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa iliyobarikiwa ni ile yenye gharama ndogo zaidi, lakini hakuna kiwango maalum, hakuna kiwango maalum.
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Naam.
Uislamu umezungumzia qintar. Qintar maulama wanatuambia ni mali mingi, kwa hivyo hakuna la hadda li aqallihi wala aktharihi.
Naam.
Mahari hayana mpaka wa wingi wala kidogo, sawa?
Naam. Naam.
Hayana mpaka wa wingi wala kidogo.
Naam.
Na ndio wakati kulitokea kisa zama za Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akiwa ni khalifa wa Islam na amepanda juu ya mimbar, alipoona hali ni ngumu, vijana hawaoi, mahari yako juu.
Radiyallahu anhu. Naam. Naam.
Sasa kama kiongozi ataka kuweka sheria kwamba bana, mahari yatakikana iwe kiwango fulani.
Naam. Naam. Kiwango fulani. Naam.
Mmoja katika mwanamke akasimama, kainua mkono, akamwambia, ya Umar, hii amri yako imetoka kwa nani?
Naam. Naam.
Wakati Mwenyezi Mungu walikuwa wanawake wasomi, wakati Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba mkiwapatia wanawake qintar, qintar ni mali mingi, si mali kidogo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii kusema mahari tuweke kiwango fulani, umetoa kwa nani? Akamchallenge Umar.
Mtume Umar, naam.
Si gavana, Umar ni khalifa, ni kiongozi wa Waislamu wote, president, ni rais.
Ni khalifa. Naam. Naam.
Ni kama wewe usimame umchallenge rais wa nchi yoyote sasa hivi, angalia utafanya nini?
Ni kweli.
Ndio usimame mbele ya Samia umwambie mama unapofanya makosa hivi, rais yoyote. Kwa hivyo ama rais yoyote yule mwingine.
Naam.
Kwa hivyo zama zile walikuwa viongozi wa Kiislamu wanaweza kuchallenjiwa madamu mtu ako kwenye haki.
Ni haki.
Sasa Umar akakubali makosa, akasema naam, akhtaa Umar wa asabat imraa, ndio Umar amekosea na huyu mwanamke amepatia, ni kweli.
Allah amepata
Lakini Mtume Muhammad katika hadithi amehimiza kwamba mara nyingi ndoa iliyobarikiwa ni yenye gharama ndogo.
ndogo.
Kwa hivyo lao watu watafanya tashili ya mahari ili watu waweze kuoana, gharama ikawa ndogo, ni kheri.
Naam. Ndio.
Lakini pia huwezi kulaumiwa ikiwa mtu mwenyewe ameweka kiwango cha juu cha mahari.
Kuna fulani.
Ataolewa na yule anayeweza kumpatia hayo mahari.
Kumpatia. Ndio.
Lakini mahari ni katika haki muhimu ambayo mwanamke anafaa apewe.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia wa atu nisaa saduqatihinna, na muwapatie wanawake mahari yao.
Naam.
Ile saduqat ni neno linalokuwa maana ya mahari, jamu saduqa, yani as-sadaqa ama as-sadaq ni mahari, yani kiwango maalumu fulani ambacho mmekubaliana.
Naam. Naam. Nimekubaliana na muhusika.
Sawa? Sababu mahari kulingana na sheria
Naam.
yanawajibika kwa mambo matatu.
Naam.
Kwanza ni mume mwenyewe aseme nitatoa kiwango fulani. Bana, nataka kunioa mimi utanipa kiwango gani? Mimi bana, uwezo wangu utanipa nini?
Utanipa nini?
Mume aseme mimi nitakupa kiwango fulani.
Naam. Naam. Naam.
Mke akasema sawa. Hiyo ni si lazima mke aseme.
Imepita ya.
Inawezekana ukaulizwa, Mzamil, wewe uwezo wako ni mahari.
Mahari. Sawa.
Nasema bana, mimi uwezo wangu bana ni 10,000.
Ndio.
Sema sawa, inshallah haina shida, imepita ni mahari.
Imepita. Tayeb.
Au yafridhahu alhakim, mahari pia inawezekana hakimu kama kadhi akaweka mahari kwa mwanamke ambaye labda hana wasimamizi. Kwa mfano anaweza kusema bwana, huyu mwanamke utamuoa kwa kiwango fulani, kwa sababu hakimu mara nyingine yuko pale.
Kwa nini asitamke? Naam. Naam.
Wakati ni wakati gani? Wakati mwanamke mume anapokataa kutaja mahari ya mke wake, sawa, sema mimi bana.
Naam. Naam.
Sasa akianza kusita kwamba basi hakimu atamwambia wewe mahari yake ni kiwango fulani na utatoa, sawa, kwa sababu labda unaficha, hutaki kusema mahari ni kiwango gani, ama kukawa na nini, wakatofautiana katika kile kiwango cha mahari, tulikubaliana hivi.
Itakuwa ishapita.
Wengine kuna mahari hayatolewi cash.
Eh, kweli.
Sasa ikifika wakati washaoana, wamekwenda kwa kadhi, wanashtakiana, sasa wameanza kuvutana, imekuwa kila mtu asema, mke anasema hivi, mume anasema wewe ulikuwa unasema 10,000, mimi nilikwambia 50,000.
Wakashapata. Ndio. Hiyo kazi sasa atatamka yeye kama yeye kupitisha hukumu.
Kadhi ana uwezo wakati huo, akataka anasema bana, angalia, mimi nimehukumu mahari kwa ni kiwango fulani, nitampatia kwa sababu ya kuondosha.
Naam. Sawa sawa. Zogo hilo.
Kadhalika ikiwa amemuingilia mwanamke, nafaa atoe mahari ya mfano wake, yani mahari ambayo ikiwa mahari hayakutajwa, lam yusamma la mara inda al-aqdi.
Naam. Naam.
Ni sunna katika ndoa, tunapofunga ndoa tutaje mahari, lakini siku hizi watu wanaficha mara nyingi kwa sababu labda kiwango kiko juu zaidi, labda nini pia.
Tayeb. Hawataji. Mke kijuu saa zingine wameambiwa mahari shilingi 1,000.
Kwa hivyo watu hawasemi yale mahari moja kwa moja, utasikia tumekubali kumoa kwa mahari mliokubaliana, lakini kwenye cheti certificate inaonyesha wanakubaliana, wanajua sawa, ni sunna.
Wewe mlikubaliana. Tayeb. Naam. Naam. Inaonyesha lakini hawatangazi. Lakini sunna ni kutangaza ustadhi hapo ni kutangaza watu wajue.
Maulama wanasema yustahabu tasmiyatul mahari fi nikah, ni sunna katika ndoa ile mahari yatajwe, fahamu fulani, sawa, ili pia wengine wajue kama hii familia bana hawabebi bendera chochote kile, lakini jamaa siku hizi ifanya siri zaidi, sawa eh?
Watoto wafahamu mahari ni mbuzi, mahari mahari mkufu wa dhahabu. Tayeb. Ni vizuri zaidi pia kufanya hivyo. Naam.
Kwa hivyo ikiwa kwa mfano Mwanamke hakutaja mahari wakati wa ndoa, sawa?
Naam. Naam.
Kwa hivyo atapewa mahari ya mfano wake, yani mfano vile wanavyolewa wao, yani wanawake namna hii, jamii wanawake namna hii huku wanaolewa kwa kiwango gani?
Wanaolewa. Jamii yao ni vipi? Sawa.
Lakini hakuna wakati mahari yatafanya nini, yataondoka, sawa?
Ndio. Sawa sawa. Naam.
Hakuna hata mwanamke akikwambia nioe bure, nioe, anafaa hataji hata kama kitu kidogo
Bure. Sasa mwingine anakwambia mimi mahari yangu shilingi 10,000, lakini nakupea unilipie.
nini.
Mtu anakwambia mahari yangu shilingi 10,000 mathalan, alafu yeye tu huyo anakupa 10,000 tena umtolee.
Sawa, kwa sababu anapokupa 10,000 si zako,
Na kwa hiyo nasihi
inasihi. Ngoja mwanamke anapokuambia mshamaliza 10,000 nimekupatia za nani tena? Mtu akupatia kitu cha
ni zake, alafu na unamrudishia.
si zake,
Ni zako yani, maana yake
madamu ameshakupatia imetoka kwenye milki yake.
ni zako. Aha, ni zako.
Yeye anakwambia nipe pesa zangu.
Aha, kwa hiyo sana za kupa na kumrudishia kwa mahari. Sasa hapo itakuwa ni maisi, itakuwa naam, shakuelewa.
Tumeelewana vizuri? La basi, la basi, hakuna ubaya wote, kwa sababu mtu anapokupatia kitu ni chako sasa.
Hao ni Wahindi ustadhi hao.
Wewe unaje kumwambia mimi hata sizipita na mahari, nitakulipa mahari baadaye, atakufanya
Naam.
Tumeelewana?
Kweli.
Na katika hadithi kwa ufupi, yuko mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume Muhammad, mimi bwana nimejileta kwa nataka nini unioe, nimejitolea.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume akamwambia mimi sitaki wanawake tena, tosha, sitaki kuoa. Kuna mtu pale akamwambia Rasulullah, niwezeshe mimi, nipe mimi hapo hapo.
Pale pale. Hakuna la darasa.
Mtume akamwambia basi
Naam.
mpatie basi nguo, mpatie kitu kama nguo nini. Yule mtu akamwambia Rasulullah, sina kitu. Mtume akamwambia la, hebu mtafutie hata kama pete ya dhahabu. Khatam min hadid, pete ya chuma, si dhahabu, chuma tu pete.
Pete ya chuma.
Si sasa huyu Mtume Muhammad upande wake kuoa anafaa, aweza kama mwanamke hata bila kumpa chochote, akijitoa sawa eh?
Bila kumpa chochote. Na pengine ustadhi, samahani,
Amepewa Mtume peke yake hilo, lakini tumefahamiana vizuri mwanamke anapojitolea kwa Mtume akamwambia Mtume nioe bila kumpa chochote.
Mtume. Lakini kuna hikma gani ilitumika hapo ustadhi, pengine Mtume kutotoa mahari pengine kwa mtu peke yake special.
Ipi? Kuna mambo Mwenyezi Mungu amemhusisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daraja yake na heshima yake, kwa sababu mwanamke kuolewa na Mtume ni fakhari kubwa sana, utukufu.
Yeah. Na utukufu pia.
Ndio walikuwa wakijipeleka wenyewe, kila mtu ya Rasulullah, nioe nioe.
Aha, tayeb. Sawa sawa.
Sawa, tumeelewana vizuri.
Naam.
Lakini kwetu akija tufaa tumpatie hata kitu kidogo,
Sasa kuna wengine wanajipeleka kwa masharifu, sharifu nioe.
atalala ha sawa, lakini sharifu afaa mpe kitu, asikichukulia advantage ya kumwoa bure.
Sasa si sharifu mtukufu naye.
Sawa sawa, ina shida hata hapo hakuweza kuja mwanamke, hakuna ubaya mwanamke, hakuna ubaya.
Naam.
Unajua, labda ni kanuni, si aibu mwanamke kumwambia mwanamume mimi nataka unioe, ni kheri, ni kheri, hakuna shida yoyote.
Bila kumtongoza, kutongoza yeye. Allahu akbar.
Lakini wewe mwanamume huwezi muoa bure, sawa? Mwambie basi sawa, mimi nitakuwa mahari yako ngapi?
Aha.
Usimwambie basi ndio umejileta wewe, mimi napita na hivyo hivyo.
Naam. Okay. Sawa.
Mahari yako ngapi? Mahari yako kiwango fulani.
Okay.
Umefahamiana?
Naam.
Kwa hivyo huyu mtu akamwambia amtafutie basi mwanamke pete ya chuma, ambia pia sina ya Rasulullah. Mtume akamuuliza, basi umehifadhi kiwango gani Qur'ani wewe? Akaambia Rasulullah, nimehifadhi kiwango fulani fulani. Mtume akamwambia nimewaozesha kwa hiyo Qur'ani ambayo unayo, utamfundisha kwa hivyo kiwango. Hiyo ndio mahari. Yaani lazima ipatikane kitu.
Kwa hiyo pia pengine kwa zama hizi pia na mwanamke pia anaweza kufundisha, lakini mahari ikawa hivyo hivyo.
Tumefahamiana vizuri? Hakuna shida, bora akubali.
Unajua itakuwa ni moja wapo upenzi watazamaji wanatizama hapo, ni mtu na hafidh anamwambia mimi naoa mwanamke kisi sina pesa.
Lazima lakini uelewe kwamba anapokuambia nihifadhishe msahafu mzima, kwa hivyo mahari yake naye lazima ufanye msahafu mzima.
Na muhifadhishe. Okay, inaweza pita.
Kwa hivyo na ufanye kazi.
Ah.
Kwa hivyo usipomhifadhisha msahafu mzima,
Sasa
usipomhifadhisha msahafu mzima utakuwa umetekeleza mahari.
sitatekeleza mahari.
Basi ndio ufanye sasa masala mengine atakusamehe yeye.
Nikifa pengine aha, naweza kusamehewa.
Unajua ana uwezo wa kusamehe mahari ni mke, hata pesa yeye ana haki ya kusamehe wakati mume wake amekufa, hata kama hajampatia.
Okay. Okay.
Lakini story ya kwamba mwanamume achaziwe mahari atoi mpaka afe ni deni na ni haki, lazima alipe mahari mwanamke yake.
Mahari apewe, lazima apewe, ni haki ya mume kwa.
Yaani kwenye ule urithi inawezekana hata ikatolewa pesa akalipwa mwanamke, kwa sababu ni deni,
Kwa hiyo mahari ni haki ya mke.
ni haki ya mke, haiwezi kuondoka.
Okay.
Tumeelewana?
Tayib.
Kwa hivyo kipengele cha kwanza hii tumezungumzia katika haki ni mahari.
Tayib.
Lakini ikiwa amemwacha mwanamke tuliposema kabla ya kumuingilia, atatoa nusu ya mahari, kama ni 20,000 atatoa 10 kabla ya kumuingilia.
Naam. Naam. Mm.
Lakini akimuingilia tu hata kama ni mara moja, kile chote mlichokubaliana lazima mwanaume alipe, lazima alipe.
Mm. Mwanamume.
Hata mkaachana, mahari bado hayawezi kuondoka, ni haki juu ya yule mke.
Naam.
Sawa.
Naam, na inabidi sasa hii sehemu naona umebeza sana sehemu ya mwanamume kwa mwanamke, na hebu tuingie pia kwa mke sasa kwa mume, ili pia mume mke wanawake wanaume pia watambue, au sisi waume pia tutambue haki zetu kwa wake zetu haki
Hiyo inshallah kesho nilisema. Leo tumalize tu hiki kipengele, sawa?
kwa sababu
Tumalize kwa sababu hatuwezi kukoroga, kwa sababu ni haki moja tumezungumzia mahari, tumezungumzia haki ya pili, ilikuwa tumesema leo tutafafanua hizi haki.
kwa sababu ni naam, naam,
Wewe umetoka uliposikia habari ya mahari.
aha,
Chingine ni chakula. Kesho inshallah biidhnillah tutazungumza haki za mume juu ya mke wake ni nyingi sana, nyingi sana.
naam. Mm. Najua mambo ya ndoa pia ni nyingi, hatuzungumzia zote.
Sawa, hatuwezi.
Yaani
Kesho inshallah tutajitahidi, itakuwa labda kipindi chetu cha mwisho tuzungumzie tu kwa jumla haki za mume juu
naam, mm,
ya mke wake kwa jumla tu mbio mbio, kwa sababu dakika naona zimeyoma.
naam.
Ibaki dakika ngapi?
Dakika zimeyoyoma kweli hapo, nikiangalia dakika zimeweza bado dakika 6 hapa ndio ikati.
Basi umeona, tupitie hii haya tuliyobakisha.
Naam,
Tumesema haki nyingine ya jana ni chakula.
naam,
Chakula ni wajibu juu ya mume kumlisha mke wake, na chakula, mavazi. Chakula ni jumla mahitaji ya yule mwanamke anayohitaji. Kwa nini Uislamu unasema unapooa yule mwanamke ni jukumu lako umlishe? Kwa sababu sasa ni miliki yako, yuko chini yako. Kwa hivyo yeye hafanyi lolote. Kuna baadhi ya wanawake wakiolewa hata kazi hufanya nini? Uacha, sio?
naam,
Ama mume akamwambia bana, madamu nishakuoa mimi mambo ya kazi, tulia nyumbani uwe mke. Mwanamke akaridhika akakubali.
naam,
Sasa ni wewe usimamie lile jukumu. Tuelewana vizuri?
naam,
Ni wewe ambao kwamba takana usimamie lile jukumu, kwa sababu mwanamke hawezi kutoka kwenda kutafuta kazi, hawezi kufanya lolote, sawa?
iko naam,
Kwa hivyo wewe unafaa umpatie kile chakula chake, ni chakula, tunasema ni mavazi, nini, kwa sababu chakula si kumlisha tu.
naam,
Kwa Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, na juu ya yule aliyozaa ambaye ni mwanamke, ni juu ya mwanamume
naam, mm,
chakula chao na mavazi yao kwa wema. Yaani wewe mwanamume atakana, ama wewe mume atakana umsimamie mwanamke chakula na mavazi.
tayib, naam,
Tunaelewana vizuri? Na ndio maana utapata kwenye hadithi kwa haraka haraka, Bibi Aisha anatuambia kwamba Hindu binti Utba mraatu Abi Sufyan aliingia siku moja.
naam,
Huyu Hindu binti Utba ni mke wa Abi Sufyan.
naam, naam,
Aliingia kwa Mtume sallam, anamwambia mume wangu Abu Sufyan mgumu sana, rajulun sahihun shahihun, yani rajulun shahihun ni mtu mgumu, hapendi kutoa.
naam, naam, mhm,
Anasema mimi bwana hanipi chochote bwana katika chakula kinachonitosheleza na kinachotosha watoto wangu.
naam, naam,
Muhammad akamwambia unajua akaunti yake iko wapi, si ndio?
mhm,
Yule mke akamuuliza Mtume, je, nikienda kuchukua mimi najua akaunti yake yule mzee weka wapi pesa?
aha,
Nikienda kuchukua kiasi pale bila yeye hajui, makosa.
kuchomoa, mm, mhm,
Mtume akamwambia la, lakini chukua kinachotosheleza wewe na watoto wako kwa wema.
naam,
Sawa. Hii ni pointi. Wale wanaume wakubwa ambao hawapendi kujua pesa anazo, lakini hataki kutumia kwa familia yake.
mm, naam,
Ni ruhusa kisheria ya Uislamu mwanamke akiwa anajua kibenki kiko wapi, kipochi kiko wapi.
naam,
Unajua kwa baadhi ya wanaume wana pesa kina hawajui sana, hujamuibia, lakini kwa sharti awe amefanya nini?
ndio,
Hapendi kufanya nini? Hapendi kutumia, yaani hatumii.
kuna atumie
Si kwamba eti kwa sababu ataka mahitaji yako mengine ya ziada ambayo hayana mpango. Ukiangalia hawapendelei chakula, hawaangalii watoto. Wewe ukijua kipochi kiko wapi, nenda katoe kadhaa utumie kwa wema.
kuchomoa, mhm, kwa wema, tayib, naam,
Tumefahamiana vizuri? Hii ni swala la chakula kwa haraka haraka kwa sababu ya dakika. Swala la mwisho ni sukna.
bado dakika 2 hapa, naam,
Sukna ni ile sehemu ya mwanamke kuishi.
naam,
Na swala la chakula hili tuelewane vizuri, na sehemu ya mwanamke kuishi ni haki Ya mwanamume kumwangalia mke wake sehemu ya kuishi.
naam,
Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, waekeni wanawake kutokana na vile mnavyokaa nyinyi kulingana na mapato yenu.
Naam.
Yaani muweke mwanamke kulingana na uwezo wako.
Ni kweli sawa. Naam.
Na hapa mwanamke lazima uelewe pia, usimkalifishe mume na kumlazimisha mume kuishi tofauti na uwezo wake. Kama uwezo wake ni rumu moja, kubali rumu moja mpaka Allah atakapofungua uwezo wake. Lakini kuna baadhi ya wanaume wanaumia kwenye maisha kwa sababu ya kupangisha nyumba za bei ghali, wakati yeye maisha yake kipato chake hakiruhusu.
Naam. Tayib.
Na amechangia hayo ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke.
Naam.
Mwanaume aende apangishe nyumba 15,000, mwanamke ataka kuishi kwenye nyumba. Unajua baadhi ya wanawake kusema kweli na samahani kusema hivi, wanapenda fahari sana, wanapenda maisha ya yaani, akija rafiki yake akiona sawa, ikiwa Mwenyezi Mungu amewafungulia kuishi vizuri, kuishi mahali pazuri, kwenye nyumba kubwa, na hakuna ubaya, sawa.
Na maisha. Naam. Vizuri. Tayib. Naam. Naam.
Lakini kama maisha ni ya chini, kama vile ambapo katika chakula mwanamke hafai kumlazimisha mume zaidi ya uwezo wake. Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, mwenye uwezo atoe kulingana na uwezo wake.
Sawa. Naam.
Waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye kiwango chake ni kidogo, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe vile ambavyo Mwenyezi Mungu amempatia. Kwa nini? La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah hailazimishi nafsi isipokuwa kwa kile alichokipatia.
Naam.
Kwa hivyo kama vile Allah subhanahu wa ta'ala hamlakalifishi mja kufanya ambacho hakiwezi, wewe kadhalika mke usimlazimishe mume wako kufanya ambacho hakiwezi, mkubali na ile hali yake, na hapo ndio mtakuwa na maisha mazuri.
Naam. Akiweza. Tayib.
Chakula anacho ni kuna baadhi ya wanawake hawana shukrani.
Naam.
Mwanamume atakwenda mbio alete ndani ya nyumba, lakini majibu itakuwa nini sasa umeleta?
Mbona hakitoshi kidogo.
Kitoshi, si kila siku ni ugali hapa na omena, ndio alichokipata dada, afanyeje sasa?
Nilikuwa nataka kuku. Kweli.
Wajua ametoa wapi ugali na omena? Chukua kwa roho safi, kwa furaha, pika na watoto kuleni na yeye, muombee Mwenyezi Mungu amfungulie. Haya ndio maisha.
Tayib.
Sawa. Kwa hivyo vile vile sehemu ya kuishi mwanamume ni kulingana na uwezo wake. Allah anasema wawekeni wanawake pale mnapoishi nyinyi, min wuddikum, kutokana na ule mapato yenu, uwezo wenu.
Tayib.
Kama uwezo mwanamke ni self nzuri, maana sawa. Hata mume akijenga amepata na sehemu labda ardhi amejenga, ndio uwezo wake, ile nyumba amejenga ndio uwezo wake.
Unampatia. Naam. Uwezo wake.
Akifungukiwa zaidi atajenga nyumba nzuri zaidi.
Nyumba yake.
Kwa hivyo haya ni mambo haki muhimu ambazo kwamba tuliona kuna umuhimu mkubwa wa kuzifafanua.
Naam.
Pointi yangu ya mwisho ni kwamba haki hii, namalizia ya mwisho, haki hii ya chakula na haki hii ya sehemu ya kuishi ni haki ya mwanamke hata kama ukiwa umemwacha.
Nafikiri pia muda umetupa mkono kidogo. Naam. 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 Naam.
Sawa?
Naam.
Kuna mwanamke unapomwacha talaka moja, talaka mbili, kwa ule muda anakaa eda, inatakikana umsimamie chakula na sehemu ya kukaa mpaka amalize eda lake.
Naam. Naam. Sawa sawa. Naam.
Maliza eda lake kama tulivyosema ile miezi 3, baada hapo sasa mwanamke ako free kwenda, kwa sababu wewe huna mpango naye tena.
Naam. Naam.
Tumefanya. Lakini mwanamke akiwa umemwacha talaka tatu tatu, na ndio kuisha wewe na yeye, unafaa tu umsimamie sehemu ya kuishi, si chakula.
Naam. Naam.
Utamsimamia chakula wakati ni mjamzito. Tunafahamu vizuri. Allah anatuambia katika Qur'an, wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadhana hamlahunna, ikiwa wale wanawake ni wajawazito wapatieni chakula mpaka wajifungue.
Sawa sawa. Naam.
Hii ina maana ikiwa mwanamke umemwacha talaka ngapi?
Talaka tatu.
Tatu.
Naam.
Kwa hivyo hizi ni haki muhimu ambazo ndugu zangu Waislamu, wanaume wenzangu, inatakikana uwe makini sana kuzisimamia.
Naam.
Wallahi ni hasara kubwa kwa mwanamume iwapo wataoa kisha ashindwe kutekeleza majukumu yake haya ambayo amepewa kisheria.
Naam.
Haya ni majukumu. Nimesema vizuri jana, si favor, Sheikh Muzammil, si favor. Kuna mwanamume anaona kupeleka chakula ni favor, sawa?
Majukumu. Favor. Ndio.
Kulisha watoto wake ni favor, kumpatia mwanamke nyumba ni yani ni kama anamfanyia tu nini fulani tu ihsani.
Favor. Ihsani.
La, si ihsani, ni jukumu na ni right na ni wajibu utekeleze, kama vile ambavyo mwanamke anayo mambo yake inshallah ambayo anafaa mtekelezee mume wake.
Na lazima. Naam. Kweli.
Kwa hivyo inshallah kesho, na tulizungumza kuna masala ambayo kwamba si ya kimali, kuishi na mwanamke vizuri, hayo tumeyazungumzia jana, alhamdulillah.
Nafikiri naam, tuguse
Tulipenda tu leo kufafanua hizi haki Tatu.
Ndio, nafikiri pia Muda umeweza kutupa mkono, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na dakika hizi ambazo zimebakia kwa sekunde tu kadhaa hapa, tumwachie ustadhi pengine kwa usia na nasaha kulingana na time yetu, kwa sababu Mwarabu tuambie alwaqtu kaswaif.
Inshallah.
Kwa hiyo tumwachie ustadhi sekunde kadhaa aweze kuwapa nasaha na ushauri kwa wapenzi watazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani.
Naam, ndugu zangu, kwa dakika chache, sekunde chache hizi ni kwamba ni muhimu hizi haki zichungwe. Haki hizi zisipochungwa, basi mtu atakuwa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Taangalia na mwanamume naye ana mambo gani muhimu anafaa yapate kutoka kwa mke wake.
Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa
Mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na natumai utakuwa umefaidika na haya yote yaliyozungumzwa hapa kuhusu haki za wanandoa. Na mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe pamoja na kushare pamoja na comment ili wengine waweze kupata mawaidha na darasa kama hizi na waweze kupata elimu na kufahamu mengi kabisa kuhusu yanayojiri katika jamii na umma mzima wa Kiislamu na sio kwa Uislamu. Ni mimi wako Zamyl Alfarshi na kameraman wetu Muzammil Said na kipindi chetu Fadhakir episodi ya 17 part 2, ambapo kwamba kesho itakuwa ni part 3 episodi ya 17. Sina la ziada, wa ila liqa, maa salam.